Bwana Yesu asifiwe. Ni siku tena nyingine ambapo tunakutana kujifunza maneno matakatifu ya uzima katika kipindi hiki cha ADELANTE. Na imempendeza Mungu tena katika wasaa huu tujifunze maneno yake matakatifu. Hivyo tunawakaribisha ndugu zetu ambao tupo magereza tunaotazama vipindi hivi. Kuna siku nilipata shuhuda kwamba gereza fulani, sitalitaja, wanafuatilia vipindi vyote vya Hope Channel kwa ule muda ambao bado hajalala. Na sasa natambua uwepo wenu rafiki zetu, Mungu awabariki. Ninafahamu hospitali ambayo amefunga vingamuzi na wameweka muda huu Hope Channel, usiache kutazama. Nafahamu wasafiri wanaosafiri wakifuatilia Hope Channel, nafahamu wafanyabiashara pale Kariakoo na maeneo mbalimbali, wengine mpo katika nyumba zenu mkifuatilia vipindi hivi. Mungu awabariki. Kipindi ni ADELANTE, maana yake tutasonga mbele kwa matumaini. Hata kama umeanguka, Mungu atakunyanyua, utasonga tena mbele kwa ujasiri mkubwa, kwa nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu. Hivyo basi ni wakati sasa tunaenda kuomba kwa ajili ya neno hili takatifu, na nitakayeleta vipindi hivi naitwa Mchungaji Maotola Lumbe. Tuombe. Baba na rafiki yetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako sisi kama watoto wako. Endelea kuwa pamoja nasi ukitulinda na kutuongoza na kutusaidia. Kuna watoto wako ambao wanatufuatilia kutoka maeneo mbalimbali. Hebu ninakuomba Yesu na rafiki yetu, wasaidie, uwalinde na ukawaokoe. Neema yako ikae pamoja nasi na ushirika wa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Samueli wa kwanza fungu la 5 mpaka la 13. Samueli wa kwanza 5 mpaka 13. Biblia inasema 5 mpaka 13, Biblia takatifu inasema, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Hana ni tasa, Penina anapewa watoto, lakini Penina anayepewa watoto anamchokoza chokoza Hana. Yaani unapitia matatizo na bado watu wanakuchokoza chokoza. Ndio kawaida ya wanadamu. Na ndio maana Biblia inasema rafiki wa kweli ni Yesu peke yake. Hata kumsikitisha kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule mwanamke alipomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini uli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akisema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani pake. Fungu la 13. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Sababu na hatima ya ombi la Hana. Na hii itakuwa ni sehemu yetu ya mwisho wa kisa hiki cha Hana. Wale ambao mmekuwa mkitufuatilia, mmekuwa mkiona namna ambavyo tumeanza, nini maana ya jina Hana, aliishi wapi. Elikana alikuwa na mke mwingine anaitwa Penina.
Na Penina alijaliwa watoto, Hana hakujaliwa watoto. Tunaona namna ambavyo Hana anaingia kwenye vita ya kuchukiwa na kusimangwa na kusemwa kwa yeye kuto kupata mtoto. Na tunaona namna ambavyo Hana anasimama imara akimwomba Mungu amkumbuke. Hana anasimama imara akimwomba Mungu amsaidie. Hana anasimama imara akimwomba Mungu ampiganie. Hata katika ibada ya leo simama imara ukimtegemea Mungu. Na baada ya hapo tukaona namna Mungu anavyomjibu Hana, na Hana anapata mtoto, anamnyonyesha kwa miaka 3 akimfundisha mema na mabaya. Na tukajifunza ya kwamba katika kizazi hiki usiache kufundisha watoto wako. Sasa kipengele cha mwisho cha mafundisho haya kinasema sababu na hatima ya ombi la Hana. Sababu na hatima ya ombi la Hana. Kwa nini Mungu alifunga tumbo la Hana la uzazi mpaka alipoomba? Aha, kumbe namna njema ya kufungua mambo yaliyofungwa ni kuomba. Namna bora ya kufungua mambo yasiyowezekanika ni kuomba. Namna bora ya kuenda mbele kwa viwango vikubwa ni kuomba. Namna bora ya Mungu kukujibu yale yaliyoshindikanika ni kuomba. Namna bora ya kumtuliza mumeo ni kuomba. Namna bora ya kumtuliza mkeo ni kuomba. Namna bora ya kumwomba Mungu, namna bora ya kuwa na mahusiano mazuri yaliyovunjika na Mungu ni kuomba. Mimbara hii inakushauri ni kuomba. Ulioko ndani ya magereza, omba bila kukoma. Uliopo katika mahospitali, omba bila kukoma. Namna bora ya kuondokana na changamoto zinazotukabili ni kuomba. Sababu na hatima ya ombi la Hana. Kwa nini Mungu alifunga tumbo la Hana mpaka alipoomba? Je, Mungu hakujua kuwa Hana alihitaji mtoto? Nataka nikwambie, Mungu alijua kwamba Hana anahitaji mtoto, na Biblia inasema alimfunga tumbo. Wakati fulani kila jambo tunalolifanya tunalifanya kulingana na ratiba za Mungu. Ratiba za Mungu zilikuwa hazijatimia za Hana kupata mtoto. Ratiba za Mungu zilikuwa hazijafikia za Hana kujibiwa. Ratiba za Mungu zilikuwa hazijafikia za Hana kupata msaada toka kwa Mungu. Lakini Hana kwa unyenyekevu anaendelea kuomba. Je, Mungu alikuwa haoni uchungu wa moyoni aliokuwa nao Hana? La hasha. Si kwamba Mungu alikuwa haoni na si kwamba Mungu alikuwa sikii kilio. Kuna mambo mawili makubwa. Mungu anapomshukia Musa kwenye kichaka kinachowaka anasema, nimeyaona, ninajua mateso wanaoyapata wana Israeli. Wana Israeli walipata mateso kwa miaka 430. Si kwamba Mungu alikuwa haoni, si kwamba alikuwa hasikii, si kwamba Mungu alikuwa hafeel uchungu waliokuwa wakiupata. Na katika wasaa huu, si kwamba Mungu haoni mateso yako, shida yako, machozi yako, si kwamba asikii kile ambacho unakihitaji. Mungu anasikia na Mungu anaona na Mungu anajua. Mwombe Mungu ratiba ya Mungu itimilike. Wakati ulipofika, aliwashukia wana wa Israeli na akawaambia, ninajua mateso yenu, ninajua maumivu yenu, nimeshuka niwasaidie. Na ili Musa, na ili kitabu cha Zaburi imeliweka vizuri katika Zaburi ya 116 fungu la kwanza mpaka fungu la 7, anasema, nampenda Bwana kwa kuwa anasikia sauti yangu na dua yangu, kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zinizunguka, shida za kuzimu zinipata. Naliona taabu na huzuni, nikaliita jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Si kwamba Mungu akuona Hana anahitaji mtoto. Si kwamba Mungu alikuwa asikii wala ajui wala haoni. Hapana, Mungu anajua. Mchana wa leo nataka nikwambie, katika wakati huu nataka nikwambie, Mungu anaona mateso yako, anaona vilio vyako, anaona misiba yako, anaona mahitaji yako, anaona huzuni zako zote. Endelea kumuita Bwana. Mungu alikuwa anaona. Je, Mungu alikuwa ajali dhihaka alizokuwa akifanyiwa? La hasha. Dhihaka zote ambazo Hana alifanyiwa na Penina, Mungu alikuwa anaziona. Na ndio maana Hana alidumu katika ibada ya maombi kwa uwezo wa Mungu. Dhihaka unazofanyiwa na mumeo, Mungu anaziona. Dhihaka unazofanyiwa na watoto wako, Mungu anaziona. Dhihaka unazofanyiwa na waajiri wenzako, wafanyakazi wenzako, Mungu anaziona. Dhihaka unazofanyiwa na watu mbalimbali, Mungu anaziona, na Mungu atakupigania na atawanyamazisha kimya wafanya dhihaka kama alivyonyamazisha dhihaka ambazo Hana alifanyiwa na Penina. Elikana alimpenda Hana. Je, Mungu hakuona haja ya kumfariji Elikana kwa kumpatia mtoto mapema hadi asubiri Hana aombe tena kwa dhati ombi toka moyoni? Jibu la haya maswali yote ni moja tu. Baada ya Hana kumzaa Samueli, alizaa watoto wengine watano kama tulivyokwisha kuona. Hana aliomba mtoto mmoja na Mungu akampa watoto watano, wa kiume wawili na wa kike watatu. Mungu alimjibu Hana double, double, 5 times. Alimpa zaidi ya kile alichokuwa anakiomba. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi, ni ombi langu katika kipindi hiki, Mungu akupatie zaidi ya yale unayoyaomba. Ukiomba ulinzi, akupe ulinzi maradufu. Ukiomba mtaji, akupe mtaji maradufu. Ukiomba nguvu za kushinda dhambi, akupe kushinda dhambi maradufu. Ukiomba neema yake, akupe neema maradufu. Mungu hutoa maradufu. Baada ya Hana kumzaa Samueli, alizaa watoto wengine watano kama tulivyokwisha kuona. Samueli akawa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu watano, kama Yesu Kristo alivyo wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Huu ulikuwa ni unabii wa Masihi katika vitendo. Siku zote Mungu anasababisha kuchelewa kujibu maombi ya mtu. Hapa alikuwa na sababu muhimu kumfanya Hana kuchelewa kupata mtoto. Mungu ana sababu kuchelewa kumpa Hana mtoto ili apate watano, kama ambavyo Yesu alizaliwa peke yake na hatimaye akawa baba wa mataifa mengi, akawa baba wa zao makabila ya namna mbalimbali. Samueli alichelewa kutoka ili awe na wadogo zake. Hivyo katika ibada hii Mungu aendelee kutubariki na kutulinda. Somo unalolipata, kama Yesu Kristo alivyokuwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, ukisoma Warumi 8:26, ulikuwa ni unabii wa Masihi katika vitendo. Siku zote Mungu ana sababu kuchelewa kujibu maombi ya mtu. Hapa alikuwa na sababu muhimu kumfanya Hana kuchelewa kupata mtoto. Mungu ana sababu kuchelewa kukupa mchumba, usilalamike. Mungu ana sababu kuchelewa kukupa utajiri, usilalamike. Mungu ana sababu muhimu kuchelewa kukupa elimu yako, usilalamike. Bado Mungu ana sababu kwa nini haujapanda cheo. Ana sababu kwa nini haujapata ajira. Ana sababu kwa nini bado unahangaika hivyo. Mungu ana sababu na kusudi chini ya jua kwa kila tukio, kwa kila mtu. Mungu ana sababu kwa kila tukio na kwa kila mtu. Lolote unaolihitaji, Mungu ana sababu kwa kila tukio linalokupata na kwa kila mtu. Hivyo kupitia vipindi hivi, usikate tamaa kuomba. Usikate tamaa kumlilia Yesu. Usikate tamaa kuliita jina takatifu la Yesu, jina la Mungu, Lilikuwa na nguvu kubwa kuliko mimba ya Ana. Lilikuwa na nguvu kubwa kuliko Ana kupata mtoto. Lilikuwa na nguvu kubwa kuliko mayai ya Ana yaliyokuwa ayadaki mtoto. Lilikuwa na nguvu kubwa kuliko huzuni ya Ana. Jina la Yesu lilikuwa na nguvu kubwa kuliko mateto aliyokuwa akiyapata Ana. Na Ana anasimama imara katika jambo hili, akimtegemea Bwana. Katika kipindi hiki simama imara ukimtegemea Bwana. Mwangwi wa sauti ya Ana. Tunapoendelea na hubiri hili, ni kana kwamba Hana anatoa ushuhuda akisema, ni kweli huwezi kumlazimisha Mungu. Nilimweka wakfu Samueli mzaliwa wangu wa kwanza amtumikie Mungu hekaluni. Nilimwita mwenyewe kwa jina lake Samueli, maana nilimuomba kwa Bwana. Hana anahitimisha kwa kusema, huwezi kumlazimisha Mungu akupe majibu kwa wakati wako. Ana zaidi ya miaka 8 amekaa bila mtoto akimuomba Mungu. Hakumlazimisha Mungu. After all, ukitaka pia kumlazimisha Mungu hauwezi wala hautafanikiwa kumlazimisha Mungu. Hana anasema ya kwamba huwezi kumlazimisha Mungu, hutoa majibu yake kulingana na wakati wake, hutoa majibu yake kulingana na ratiba za mbingu, hutoa majibu yake kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kumlazimisha Mungu. Hivyo Bwana akamkumbuka Hana na akampa mtoto ambaye Ana alimpa jina la Samueli. Sasa kwa nini Ana ampe jina la Samueli? Maana yake Mungu amenisikia. Hii ni funzo kwetu. Mungu anapokupa mibaraka, basi hayo aliyokupa yafanye kwa utukufu wake. Hayo aliyokubariki na kukupatia, tanguliza mapenzi ya Mungu. Hayo aliyokupa na ukapata neema, yafanye katika utakatifu wa Mungu. Hana akukengeuka, akumpa mtoto jina tofauti, alimpa jina la Mungu amenikumbuka. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, baada ya hapo Mungu alinipa watoto wengine watano, nikawa Baada ya hapo Mungu alinipa watoto wengine watano, nikawa na watoto sita wazuri. Kilio toka kwa mwanamke tasa aliyevunjika moyo, aliyewahi kusimama katika hekalu akiomba kwa uchungu, akiomba mtoto mmoja tu wa kiume, sasa kilikuwa kimekoma. Kilio cha Ana kilikuwa kimekoma. Alikaa kwenye milango ya hekalu akiomba, sasa kilio kimekoma. Alichekwa, sasa kilio kimekoma. Alisimangwa, sasa kilio kimekoma. Alinyoshewa vidole, sasa kilio kimekoma. Alisingiziwa, sasa kilio kimekoma. Kupitia mafundisho haya, msiba wako ukakome, maumivu yako yakakome, shauku yako ya kutamani jambo fulani ikakome, mazoea ya kuona ndoa haina amani yakakome, shida na maumivu ya Ana yakakoma. Mungu atujalie, Mungu atulinde, misiba yetu, machozi yetu, huzuni zetu zikakome, na zitakoma kwa jitihada zako, zitakoma kwa jina la Yesu Kristo. Ana aliyevunjika moyo sasa amepata moyo. Ana aliyewahi kusimama hekaluni akiomba kwa uchungu, akiomba mtoto wa kiume, sasa alikuwa kilio chake kimekoma. Tasa sasa alikuwa na watoto. Eli sasa hawezi kunikemea tena, wala Penina hawezi kumdharau tena. Kama Ana angeambiwa atunge wimbo, angetunga wimbo anaoimba, Heli hawezi kunikemea tena, Wala Penina hawezi kunisema tena. Natamani siku moja utunge wimbo kama aliotunga Ana. Eli hawezi kunisema tena, wala Penina hawezi kunisimanga tena. Katika maombi haya Mungu akakubariki. Katika kipindi hiki cha ADELANTE Mungu akubariki. Wale waliokuwa wakikunyoshea vidole wasikunyoshee tena. Waliokuwa na kusema wasikuseme tena. Waliokuwa wakikusingizia wasikusingizie tena. Waliokuwa wakikucheka wasikucheke tena. Na Mungu akaondoe aibu yako kama alivyoondoa aibu ya Ana. Mungu akaondoe huzuni zako kama alivyoondoa huzuni za Ana katika jina la Yesu Kristo. Moyo wa Ana ulijaa furaha. Mungu alimbariki sana. Katika kipindi hiki moyo wako ukajae furaha na Mungu akakubariki kama alivyombariki Ana. Moyo wako ukajae furaha kama iliyojaa kwa Ana na Mungu akakubariki sana. Inawezekana usiku wa leo hujalala ukiwa katika huzuni na machozi, maisha yako yamepitia changamoto kubwa. Hebu Mungu akakupe moyo wenye furaha. Sasa Ana alikuwa anajibu kwa maadui zake waliokuwa wanasema hazai. Sasa kwa jina la Yesu alikuwa anajibu kwa maadui zake waliosema hazai. Ana alikuwa anajibu. Mungu akubariki na Yesu akubariki. Jehova Yire, Mungu mwenye nguvu, akakubariki katika kipindi hiki, akakupe majibu kwa wale ambao ulikuwa unakosa majibu ya kuwajibu. Na majibu ninayoomba leo Yesu akupatie ni majibu yanayotoka mbinguni, ni majibu yanayotoka mbinguni. Ana anasema najua Samueli anajua furaha nilionao kwa ajili yake. Nimeamini kweli Mungu humwaga mibaraka yake kwa wanaodharauliwa duniani. Nilipodharauliwa na Penina, yeye Mungu wa mbinguni akaniinua, nikazaa watoto 6 na mmoja akawa nabii mkubwa katika Israeli. Maombi yako jioni ya leo katika wakati huu kwamba Mungu akakubariki katikati ya maadui waliokudharau. Penina mdomo ukafungwa. Penina aliyekuwa akimsimanga Ana, Penina aliyekuwa akimsema Ana, sasa mdomo wake ukafungwa. Ana akaendelea, nilipodharauliwa na Penina, yeye akaniinua, nikazaa watoto 6 na mmoja akawa nabii mkubwa katika Israeli. Nimekubali Mungu, toa ili tumrudishie. Je, unaweza kuungana na mwangwi wa sauti ya Hana kuomba mibaraka mikubwa kwa Mungu? Wengine wataomba vyombo vya usafiri, wengine wataomba mashamba, wengine wataomba kujenga, wengine wataomba ajira, wengine wataomba kupanda vyeo, wengine wataomba kupata elimu zaidi, wengine wataomba wachumba, wengine wataomba amani katika ndoa, wengine wataomba mtoto kama Hana alivyoomba. Wewe utaomba nini? Wewe omba kitu kikubwa zaidi katika siku hizi za mwisho. Omba kupewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Omba kuwa na Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu atubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa ulinzi wako na neema yako. Asante kwa namna ambavyo unatusaidia na kutulinda na kututetea. Sasa Mungu na rafiki yetu, ruhusu kufunga kipindi hiki. Walio wagonjwa na watu wenye huzuni na mashaka, nenda kawasaidie, uwaokoe na kuwalinda katika jina la Yesu Kristo. Amen.